Njia rahisi kutafuta kazi kwa wale ambao wako nje ya Canada. Uko na passport ama we ni mkimbizi, uko na ni refugee, uko na status yako ya refugee, utachukua tu simu yako. Natumia simu, sitaki kutumia laptop, natumia simu ndio nikuonyeshe.
Eyo mtu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, karibu kupitia chaneli yetu hii hapa Leza TV. Nichukue fursa hii tu kuwasalimu nyinyi wote ambao mnaendelea kutufuatilia, lakini pia niseme asante kwa wale ambao wanaendelea kuwa familia ya Leza TV, ambao wana comment hapa YouTube, wana like video zetu. Niseme tu asante, msiache kufanya hivyo, maana ku like video na ku comment ndio inanipatia motivation, ndio yani motivate kuweza kufanya maresearch zaidi na kuweza kukuja hapa tena kuambia kile ambacho nimekipata, kama vile nilivyoahidi ya kuwa leo nitakuwa najaribu kuonyesha watu njia ya gisi unaweza kucreate account yako kupitia ERCC ama pale kwa guichet d'emploi ama Job Bank, vile unaweza kufungua account yako ya kuanzisha mchakato mzima wa kutafuta kazi Canada ukiwa nje ya nchi, ukiwa mahali popote. Yaani ukiwa nje ya Canada, ukiwa Afrika, unaweza kutafuta kazi kupitia guichet d'emploi ama Job Bank kwa Kiingereza. Na leo nitakuwa nawaonyesha gisi ya kufanya kutumia simu yako ya mkononi. Sio lazima kuwe na kompyuta, sio lazima kuwe na vifaa vikubwa, lakini simu pekee ya mkononi unaweza kutafuta kazi, na kwa bahati nzuri Mungu anaweza kusaidia ukapata nafasi na ukakuja kufanya kazi huku Canada. Kwa hivyo ni wengi sana ambao washakuja huku wakafika wakanyamaza, wenye wewe unawajua, ndugu zako ama marafiki zako walikuja huku wakanyamaza. Lakini mimi nimejitolea kufanya hichi kitu kwa bure, silipishi chochote kama nilivyosema, silipishi hata pesa moja. Hakuna siku nitakwambia nilipe pesa nikusaidie kufanya kitu. Mimi naweka hapa, we mwenyewe ukuje ujiangalilie, uone jinsi unaweza kufanya, ikikupendeza, ikikusaidia itakuwa vizuri zaidi na unaweza labda kusaidika. Na sio lazima pia njia ambayo imenisaidia mimi ikakusaidia wewe, lakini wewe pia uko na uhuru wa kufanya research zako, kutafuta na wewe jinsi unaweza kufanya. Najaribu tu kusaidia wale ambao wananiuliza maswali kupitia video na mimi nawajibu kwa upendo. Simple like that. Kwa hivyo the only thing unaweza kunipatia kama zawadi ni kuhakikisha una like, una comment video zetu ili uweze kunimotivate zaidi, niweze kufanya vitu vikubwa zaidi, niendelee kufanya research ili labda kwa njia moja ama nyingine pia na wewe uweze kupata faida ya kile ambacho unataka kukijua. Kwa kifupi ni hivyo. Kwenye video hii nitatoa maelezo kamili, lakini nikwambie tu ya kuwa kwenye description ya video hii hapa chini kutakuwa link yetu ya WhatsApp group, na ziwekaga hapa kila siku kupitia YouTube channel. Unaweza kuklikia hiyo link, itakuweka kwenye WhatsApp group. Kule najibu maswali kwa undani zaidi, lakini pia napeana clue ya vitu vingine muhimu ambavyo siwezi kuviweka hapa YouTube, na najibu kule kupitia WhatsApp group. Kwa hivyo kikubwa ni hiki, hakikisha umejiabonea ama umesubscribe hapa Leza TV. Kama wewe ni mgeni, itakuwa jambo la kupendeza sana. Kwa hivyo mtu wangu wa nguvu, tunataka kuingia katika details ya kile ambacho tumepanga. Nimepata maswali mengi sana kutoka kwa baadhi ya watu tofauti tofauti, akiwemo Chantal ameniuliza swali, wengine wameniuliza swali, kina Papa Rachel waliniuliza swali, lakini pia niseme asante sana kwa wale ambao wanaendelea kunisaidia pia kujibu maswali mengine kwenye group ya WhatsApp, kwa maana saa zingine niko busy na mambo mengi huku, lakini naona group yetu ya WhatsApp inaendelea kuwa active, watu wanaendelea kujibu maswali vizuri, kusaidiana, kuelimishana. Na kwa wale ambao walikuwa wanauliza maswali kuhusu ni njia gani ama ni kitambulisho gani mtu anaweza kutumia kusafiri kwenda Canada, nimesema kuna vitambulisho viwili muhimu ambavyo kila mtu anatakiwa kuwa navyo, na nilikuwa navisema katika kila video zangu zote ambazo naposti hapa, zile za kuvlog, zile za kutembea barabarani, nikiwa natembea naonyesha mitaa ya Canada. Napenda kusema vitu ambavyo mtu hafai kuviacha ama unafaa kuwa navyo kabla hata ya kuanza kufungua, kufikiria hata kuanzisha account hapa kwa Job Bank ama ERCC. Lazima kuwe na passport ambayo iko valid, ambayo iko, yani ni passport ambayo iko katika muda wake, haija expire ama haija expire. Lakini pia lazima kuwe na kitambulisho cha ukimbizi ambacho kinaitwa refugee status ama refugee ID card. Ni kadi fulani ambao wanapatianga wakimbizi ambao wamekimbilia katika nchi tofauti Afrika, kwenye makambi ya wakimbizi. Kuna wale wa refugee urban ama urban refugee, wale ambao wanaishi kwenye matauni tofauti tofauti, wako na zile status za ukimbizi. Kwa hivyo hicho ni kitambulisho muhimu ambacho Unatakiwa kuwa nacho ndio uweze kuhakikisha hii program inakuwa rahisi kwako kuweza kuifanya. Kwa hivyo huwezi kuanzisha program hii kama huna kitambulisho aidha cha kusafiri ama refugee ID card ama refugee status. Wengine wanaziita mandate, wengine wanaziita protection, lakini uwe umetambulika na nchi uliyokimbilia ndani kama we ni mkimbizi, ama UNHCR ambayo ni Haut Commissariat pour les Refugiés HCR, wao wamekutambua kama mkimbizi popote pale ambapo kwenyewe iko na uko na ile protection ya kwamba huyu ni mkimbizi ambaye anatambulika, utapata nafasi ya kuja Canada kama mkimbizi, kwa maana ni process ambayo nitaendelea kuwazungumzia baadaye, kwa wakimbizi inapitiaga wapi, pia kwa mwenye na passport inakuwaje. Kama nilivyokuwa nasema kwenye guichet d'emploi ama kwenye job bank, watu matajiri huku Canada huwa wanaweka kazi zao pale ili serikali ya Canada iweze kuwasaidia kutafuta wafanyakazi, na kuna zile ambazo ni za watu wenyewe wanaishi ndani ya Canada, lakini kuna kazi zingine ambazo wanaziweka pale kwa watu ambao wanaishi nchi nje ya Canada, yani wako Afrika ama mahali popote duniani, na ni makazi tofauti tofauti. Lakini katika video hii ambayo ninaenda kukuonyesha sasa hivi, tutaenda na wewe moja kwa moja kwenye simu ni kuonyeshe mahali ambapo tunaanzia na mahali ambapo tunafika. Itakuwa jambo nzuri sana. Ukiwa na swali labda mwisho wa process, ukiwa na chochote cha kuuliza, labda hukuelewa kitu, usisite kuniandikia kupitia comment section, itakuwa jambo nzuri sana. Lakini kwa wale wenye tayari wako kwenye group ya WhatsApp, na nyinyi pia msisite kuniandikia kupitia WhatsApp, lakini pia hapa kwenye comment. Na prefer sana comment zote zikuwe zinakuja hapa. Kama ni maswali uniulizia hapa YouTube, ukiniulizia kule kwa WhatsApp nasikia vibaya sana. Ni mimi nachagua kama nitakujibu kwa WhatsApp ama nikujibu hapa kupitia YouTube. Maana hizi video ambazo naziweka hapa YouTube zinahitaji comment yako ili iweze kukua ni video ambayo itafikia watu wengi, lakini pia inasaidia channel yetu hii ya Leza TV kuweza kukomaa na kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo ni vizuri sana kucomment hapa YouTube. Comment chochote, kama utaniambia merci kaka, kama utaniambia hongera, kama utaniambia nini, wewe andika chochote hapa YouTube. Usikimbilie tu kule kwenye WhatsApp group. Kule kwa WhatsApp group mnajua muhimu ambao uko kule ni vitu muhimu muhimu sana tunajibu kule. Na niliwaambia nimecreate hiyo group kwa sababu kile ambacho nakifanya hapa hakiko mimi sijasomea sana mambo ya immigration ama mambo ya uhamiaji. No, siko afisa wa migration. Kenye mimi nafanya hapa ni knowledge ama ujuzi wangu, research ambazo mimi nimefanya, research zangu nimefanya ili niweze kusaidia watu wengine. Na we pia hauko limit kuangalia vitu zangu tu unarizika nazo, no. We pia uko na uwezo wa kufanya na uko na uhuru wa kufanya research zako. Kwa hivyo usiconcentrate sana kwa vitu zangu, maana yangu inaweza kosa kukusaidia, labda ukapata njia yako nyingine ikakusaidia na ukawa umefanyikisha mambo yako bila kuwa na wasiwasi yoyote. Kwa hivyo najaribu kuongezea kwa kile kenye wewe unafanya na kuongezea pia kingine ili kuwa na ujuzi zaidi. Kwa hivyo kwa kifupi ni hivyo, wacha tuende kule pamoja tuweze kuangalia jinsi ya kucreate account ama kucreate compte na jinsi ya kuomba kazi kupitia guichet d'emploi ama job bank kwa wale ambao ni Waingereza. Nakutakia kila laheri na mafanikio makubwa tunapoenda kutafuta kazi kule. Mungu akusaidie uweze kupata na wewe nafasi ya kuja kufanya kazi Canada. So acha tukutane katika video zingine ambazo zitafuata katika mafundisho, lakini pia katika video ambazo nitakuwa nakuonyesha town mbalimbali za Canada, maana ndio kazi nafanya. Nakuonyesha jinsi ya kupata kazi, lakini nakuonyesha pia mahali ambapo unaweza kuja kubahatika kufanya kazi siku nyingine. Kwa hivyo ni vizuri kutazama video zote. Mungu akubariki sana. Till we meet again. Peace.
Guys, my people, kama nilivyoahidi ya kuwa tutakuwa tunajaribu kufanya kwa pamoja kupitia skrini yetu ya Leza TV tuweze kuona jinsi tunaweza kutumia hii njia rahisi kutafuta kazi kwa wale ambao wako nje ya Canada. Uko na passport ama we ni mkimbizi, uko na ni refugee, uko na statut yako ya refugee, utachukua tu simu yako. Natumia simu, sitaki kutumia laptop, natumia simu ndio nikuonyeshe kama ni rahisi hata kwenye simu yako. Utaandika guichet d'emploi Canada pour les étrangers kwa Kifaransa, lakini kwa Kiingereza unaweza andika Job Bank for Foreigners in Canada, then utaklik hiyo, utakuja hii inaandika candidat étranger de l'extérieur du Canada, yani ni candidate ambao wako out of Canada ama nje ya Canada. Una click hapo tena, utakuja hapa, itakuletea hii page hapa. Kwenye hii page hapa, vous cherchez du travail au Canada, yani unakuuliza je, unatafuta kazi Canada, utakubali. Utakuja hapa mahali hii ya mahali wanaandika mot clé hapo utaklike. Hii ilikuwa inaandikwa récolte de fruits, acha nivute mimi niandike tu usine ama industry kwa wale ambao wanataka kufanya kazi kwa mafactory mbalimbali ya kutengeneza vitu mbalimbali. Ukishaandika hapo, utakuja hapa mahali wanaandika emplacement ama place ambayo ungetaka kufanya kazi. Unaweza kuchagua province yoyote ya Canada ama town yoyote, lakini ni vizuri unaweka tu Canada, tule Canada, yani ndani ya Canada mzima. Ukishaweka hiyo, umeweka kazi. Unaweza weka hapo mahali nimeandika usine, unaweza weka coiffeur, unaweza weka chauffeur ama driver wa truck, driver wa bus, chochote kile ambacho unakitaka. Hivi tunajaribu kufanya hivi ndio tuone. Kisha utakuja hapo mahali unaandika chercher ama search, una click hapo, inakuletea results ya kazi ambazo zinapatikana kwa sasa. Kwa sasa kuko kazi 106 ama CSC plus za kazi ndani ya Canada ambazo ni watu ambao wanahitajika kufanya kazi kwenye viwanda mbalimbali ama usine mbalimbali. Kuna hiyo superviseur slash superviseur d'usine de transformation des fruits de mer. Hii ni makampuni ya kutengeneza labda matunda kuifanya kuwa vinywaji ama vitu kama hivyo. Directeur directrice d'usine de fabrication. Hizo ni mishahara kubwa kubwa. Unaona kama directeur atalipwa mpaka dola $61 ama $61 par heure, pesa mingi sana. Tuachane na hizo, tuende tu kwa mtu wa kawaida, travailleur d'usine transformation des fruits de mer. Tuchukue hii hapa, hii ni ya mtu wa kawaida kabisa, dola 20. Unagusa, unaklikia hivyo, inakuleta hapo, inakuonyesha mpaka mahali kazi iko. Kazi iko Richmond, British Columbia. Kila kitu iko hapo, mshahara ni hiyo. Wanafanya kazi masaa 40 hours par semaine ama 40 heures par semaine. Utateremuka usome kila kitu, lugha ambayo inahitajika. Huyo anafaa kuwa anaongea Kiingereza, Anglais. Utasoma kila kitu chenye unaelewa hapo, afu utakuja hapa mahali wanaandika hii ya green, hii ya vert, wanaandika comment postuler, na wanasema hii kazi iko publiée mpaka tarehe 12 mwezi wa 4 huu mwaka, jusqu'au 12 avril 2025. Utaklikia hapo, niko naonyesha tu mfano. Kwa hivyo unaweza kutafuta kazi ambayo wewe unaelewa vizuri zaidi. Unaklikia hiyo mahali ambapo wanaandika comment postuler, voir comment postuler, unaklikia hapo. Kisha klikia hapo, wanakuletea njia hiyo ilikuwa inawaka ya jaune afu ina changer, wanaambia comment postuler par courrier, yani unaweza kutumana email address. Hii ni email direct ya hii kampuni ambayo inatafuta wewe mfanyakazi na imepostuler kila kitu kwa hii mahali tuko kwa portal ama tuko kwa page ya gouvernement ya Canada ambayo inaitwa guichet d'emploi ama Job Bank. Hapa ndio watu wanatafutia kazi Canada. Kama uko nje, inakuwekea gisi unaweza kutafuta hii kazi ama kuomba kazi. Unaweza kuandika email address yako kupitia hiyo address courier yao, lakini pia unaweza kuwatumia pia labda barua za kawaida. Address yao iko hapo, hiyo ni post ya par courrier. Hiyo ni address yao ya post. Unaweza publier, wanaonyesha kazi imekuwa publiée mpaka wakati fulani, afu hiyo wakati nimesema ni tarehe 12 mwezi wa 4. Wanaandika cette offre d'emploi a été publiée directement par l'employeur sur le guichet d'emploi. Le gouvernement du Canada a pris des mesures afin d'en vérifier l'exactitude et la fiabilité, mais n'est pas à garantir l'authenticité. Wanakuonyesha ya kuwa serikali ya Canada, huyu mtu huyu tajiri aliweka hii kazi kwenye Alipost kwenye portal ya kazi ya Canada ambayo inaitwa guichet d'emploi, na serikali imechukua muda mrefu sana kuweza kuichunguza. Hapa andika signaler un problème avec cette offre d'emploi, yani kama utagundua makosa unaweza kusignaler pale. Compte please. Hapa sasa mahali anaandika s'inscrivez-vous, s'inscrivez-vous, yani jiandikishe. Una click hii hapo hivyo, sawa. Kisha sasa hapa ndio kulikuwa kuna shida, watu wengi walikuwa wanashinda wakifika hapa wanakwama, tuendelee aje? Kuna konti mbili hapa, hii ambayo iko na kamsalaba ka vert ama ka green ambayo inaandikwa compte plus. Hii achana nayo kama huna konti tayari. Mimi niko kwa wale ambao wenye bado ndio wanaanza. Utaklikia hii inaandika compte de base, unaklikia hiyo s'inscrire, unaklikia hapo. Note des conditions d'utilisation, chercheur d'emploi, l'inscription de l'utilisateur. Utasoma hivyo vyote wenyewe wanaandika hapo, uelewe kama unaweza kusoma Kifaransa vizuri ama Kiingereza. Bingine visikushtua hapo wanaandika être citoyen canadien, être un résident permanent. Hiyo ni kwa watu ambao wanaishi, lakini pour démontrer que vous avez le droit de créer un compte plus, vous devez fournir votre numéro d'assurance sociale. Achana na hivyo. Huyo ni kwa mtu mwenye yuko Canada, lakini kwa mtu mwenye hayuko Canada pia kuna nafasi yake ya kujiandikisha. Ukishamaliza kusoma hizo vitu zote, una click, kuna hii hapa j'accepte, yani I accept, unakubali, una click hiyo ya blue. Sasa hapa inakuletea hapa utilisateur, confirmation, question de sécurité et l'authentification. Utaanza na hii ya kwanza ambayo inaandikwa l'utilisateur, utaklik hiyo, kisha ukisha click hiyo sasa itakuleta hapa chini. Sasa hapa ndio utaanza kucreate ile konti yako ya kwanza ambayo utapata access. Utakuja hapo uandike address number ya, uandike address. Ukisha hiyo hapa utaandika email address yako ama address courriel yako. Ukimaliza hapo utaandika lugha yenye ungetaka, langue de correspondance. Utaklikia hapo, watakuletea anglais ama français. Tuko Canada, tuchukue tu français. Kwa mfano hapa acha mimi niweke email yangu nione John, niweke hivyo, afu lugha ni français. Hapo uta créer mot de passe in strong password. Okay, bana nisuggérer mot de passe hapo, lakini mi sitaki hiyo yao. Mimi sitaweka mot de passe kwa sababu mi sitaki kuomba hii kazi kwanza. Mimi niko naonyesha mfano. Uta créer mot de passe afu pia uta confirmer mot de passe yako, afu utasoma hizo le mot de passe doit contenir au moins 9 caractères nini na nini. Hiyo ni vitu ya kuonyesha kisha create mot de passe. Ukishamaliza ku create ile vitu vyote, utakuja hapa kwa continue. Yangu haiwezi endelea kwa sababu sijajaza kitu, lakini wewe utajaza na kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani nimeenda vizuri kuwaonyesha kila kitu jinsi ya kufanya ili kuweza kucreate account. Kumbuka, nitakukumbusha tu kila sana nikikwambia kuwa kitu ambacho nakifanya ni kwa sababu tu ya kusaidia watu. Wengine wanaomba pesa kufanya hivi vitu, lakini mimi nafanya tu kwa kusaidia. Kwa hivyo kikubwa, kama uko na swali niandikie kupitia comment section, lakini pia kumbuka kulike video. Siwezi kufanyia video ya mzuri hivi na kufundisha kitu ukose kugusa tu pale kwa j'aime ama aimer, ukose kuaimer hii video ama kulike hii video, utakuwa kabisa unanivunja moyo sana. Kwa hivyo yani kitu kikubwa ambacho unaweza ni zawadi nacho mimi kwa kazi ambayo nafanya ni kuhakikisha tu unakimaliza kuangalia video unagusa like, una comment kama uko na swali yoyote, labda hujaelewa kitu, unaniandikia kupitia comment section hapa YouTube. Lakini kumbuka pia hapa kuna kwa description ya hii video chini kuna link ya WhatsApp group yetu, tunajibu maswali pia mengine ndani ya group ya WhatsApp, na kuna vitu vingine muhimu pia tunajulishana kule. Na usikwamie tu kwa hiki ambacho mimi nakifanya, kwa sababu hii ni research ama ni research yangu mimi nimefanya.
Na wewe unaweza pia kufanya ya kwako zaidi ili uweze kufanyikisha. Na kumbuka ya kuwa process hii inaweza kuchukua muda, lakini kama unajiamini, unajua kile kitu ambacho unakifanya, basi inaweza kukusaidia siku moja ukajipata huko ndani ya nchi ya Canada. Kwa hivyo kwa sasa nadhani tumeonyeshana vizuri bila machenga, kila kitu imekuwa loud and clear kupitia screen ya simu yako, na wewe unaweza kurudia kila kitu ambacho kenye mimi nimekifanya, afu wewe ujaze kila kitu, uweke mot de passe, uweke address yako courriel ama email address yako kwa Kiingereza, utengeneze mot de passe nzuri, kila kitu ambacho watakuomba uweze kuwapatia, ukuwe na kitambulisho cha kusafiri ambacho ni passport ama uwe na refugee status ambayo iko valid, itakusaidia zaidi. Thank you so much. May God bless you. Tutakutana tena hapa katika video nyingine ya mafundisho zaidi.
Leza TV, sahani ya jamii.